Wanawake wenye mali, wanawake wenye vyeo, wanawake wenye wadhifa katika mazingira fulani, na hawa nao wengi wao wametainiwa na Allah tabaraka wa taala, si wenye kuwasikiliza waume zao, eti kwa sababu yeye anajiweza kiuchumi, eti kwa sababu yeye ana kazi yake, eti kwa sababu yeye ana kibarua chake, ana ajira yake, au eti kwa sababu yeye ana wadhifa wa kiilmu, amesoma katika kozi fulani akawa ana degree au ana masters, basi yeye si mwenye kumsikiliza mumewe kwa sababu amemzidi wadhifa fulani au kwa sababu yeye amemzidi kipato. Wapo baadhi ya wanawake wamefitinika katika nukta ya kuwatii waume zao kwa sababu ya mali zao au wadhifa wao, na wanawake wengine waso shukurani kwa Mola wao ni kwa sababu ya rangi zao au uzuri wao, ikawa yeye si mwenye kumtii mumewe kwa sababu anajivunia kwamba hata kama ataachwa na mwanaume huyo ataolewa na wanaume wengine kwa sababu yeye ana rangi au kwa sababu yeye ana uzuri au kwa sababu yeye ni mrembo. Sasa ulikubalia nini kuolewa na yeye wakati wewe wajijua mrembo? Kwa hiyo wanawake wa Kiislamu, tambueni kwamba yote mlionayo nyinyi hayawezi kukufikishia kilele cha kuridhiwa na Mola wako kama utakuwa mbali na taa ya kumtii mumeo. Na kumtii mume maana yake kuishi chini ya amri ya mume wako, maadamu yale anakuamrisha si katika mambo ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Hawe atakavyokuwa mumeo, vyovyote alivyo, madhali kwa muda huu unaoishi wewe yeye ana cheo cha mume kuwa mume kwako wewe, basi wewe unatakiwa uwe chini ya amri zake. Akikwambia sehemu fulani usiende, usiende. Akikwambia jambo fulani usifanye, usifanye. Akikwambia uko unakokwenda sehemu fulani usipite, usipite. Akikwambia uko unakokwenda rejea muda fulani, chunga nyakati. Akikwambia vyovyote maagizo atakayokupa katika yale ambayo hayaingii katika kumwasi Allah tabaraka wa taala, basi mwanamke wewe unatakiwa kumtii mume wako. Kuna baadhi ya wanawake wao wamekosa haya mpaka katika mambo ya haki za waume zao wao wanajitia mamlaka. Ana timetable yeye ndani, siku fulani tutaenda sokoni, siku fulani hatuendi sokoni. Yani yeye ndo amegeuka kuwa mume sasa, panga utaratibu ndani. Almuhimu kwamba mwanamke wewe uliokubali posa, mtu amekuja kukuchumbia ukakubali posa, ukatolewa mahari na ukaolewa, basi jua huo mkataba uliokubali wewe wa kuolewa na ukatoka kwenu, umekubali kuwa chini ya amri za huyo alokuoa. Hapo hakuna yeyote anayekuwa juu ya amri yake yeye. Amri ya mume haitanguliwi na amri ya yeyote asiyekuwa Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Baada ya Allah na mtume wake, amri inayofuata kwa mwanamke ni ya mumewe. Nukta pia ni ndefu sana, naona tukomee kwa hapo. Allah akituwafikisha kipindi kitakachofuata tutaelezea zaidi pia na hapo, kisha tutaingia katika sifa nyingine. Wa sallallahu alaihi wasallam.